Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa yabaini kuwa wanawake wengi duniani hawana uamuzi wa kile cha kufanya kuhusu miili yao. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ukianza duniani kote, baadhi ya Waislamu wasema mfungo utakuwa mgumu kutokana na janga la korona au COVID-19. Na leo basi mashinani tutaelekea nchini Sierra Leone kusikia namna harakati za shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA zilivyoleta nuru kwa wanawake nchini humo. Karibu. Naam, ni Jumatano ya tarehe 14 mwezi Aprili mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Ripoti mpya ya shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA iliyotolewa leo inasema kuwa takribani nusu ya wanawake wote katika nchi 57 zinazoendelea wananyimwa haki ya kuamua kuhusu miili yao kama vile tendo la ndoa, uzazi wa mpango au kutafuta huduma za afya. Taarifa inayosomwa na Arnold Kayanda inaeleza kwa kina.
Ripoti ya hali ya idadi ya watu duniani ni chapisho kuu la shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA la kila mwaka, na ni ripoti ambayo imekuwa ikichapishwa tangu mwaka 1978 ikiangazia masuala yanayoibuka katika uga wa afya ya kijinsia na uzazi na haki, ikiyaleta masuala haya katika uwazi na pia kuchunguza changamoto zinazoletwa na masuala haya dhidi ya maendeleo ya kimataifa. Hii ni mara ya kwanza ripoti ya Umoja wa Mataifa imejikita katika uhuru wa mwili, nguvu na umuhimu wa kufanya uamuzi kuhusu mwili wako bila kuogopa ukatili au mtu mwingine kuamua kwa ajili yako. Mambo yaliyoangaziwa ni pamoja na kulazimishwa kufunga kizazi, kupima bikra, ukeketaji na mengine kama hayo. UNFPA inaeleza kuwa ukosefu huu wa uhuru wa mwili una athari kubwa zaidi ya madhara makubwa kwa wanawake na wasichana, kwani inaenda mbali zaidi kuvuruga uzalishaji wa uchumi, kupunguza ujuzi na kusababisha gharama za ziada kwa huduma za afya na mifumo ya kimahakama. Mkurugenzi mtendaji wa UNFPA Dr. Natalia Kanem anasema ni ukweli kwamba karibu nusu ya wanawake bado hawawezi kufanya maamuzi yao kuhusu ikiwa watafanya tendo la ndoa au la, kutumia uzazi wa mpango au kutafuta huduma ya afya, na hii inapaswa kutukasirisha sisi sote. Kimsingi, mamia ya mamilioni ya wanawake na wasichana hawamiliki miili yao wenyewe, maisha yao yanatawaliwa na wengine. Ripoti hiyo pia inabainisha njia nyingine nyingi ambazo uhuru wa mwili wa wanawake, wanaume, wasichana na wavulana unakiukwa, ikiweka wazi kwamba nchi 20 zina sheria za kuolewa na aliyekubaka, ambapo mwanamume anaweza kuyakwepa mashtaka ya jinai ikiwa atamuoa mwanamke au msichana aliyembaka. Nchi 43 hazina sheria inayoshughulikia swala la ubakaji wa ndani ya ndoa, yaani pale ambapo mtu anabakwa na mwenzi wake ndani ya ndoa. Zaidi ya nchi 30 zinazuia haki ya wanawake hata kutembea tembea nje ya nyumba zao, na kwamba wasichana na wavulana wenye ulemavu wako karibu mara tatu zaidi ya kufanyiwa unyanyasaji wa kijinsia, wasichana wakiwa katika hatari kubwa zaidi. Ripoti inaonyesha jinsi juhudi za kushughulikia unyanyasaji zinaweza kusababisha ukiukwaji zaidi au uhuru wa mwili. Kwa mfano, katika kuhukumu kesi za ubakaji, mfumo wa haki ya jinai unaweza kuhitaji manusura kufanyiwa upimaji wa kile kinachoitwa upimaji wa ubikira. Ripoti inasema suluhisho halisi lazima lizingatie mahitaji na uzoefu wa wale walioathiriwa. Kwa mfano, nchini Angola, vijana walioelimishwa kuhusu miili yao, afya na haki wameweza kutafuta huduma za afya, kutumia uzazi wa mpango, kupunguza ngono na kuomba haki baada ya unyanyasaji wa kijinsia.
Wakati Waislamu kote duniani wakiwa wameanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kutana na mkimbizi Ana anaishi kwenye kambi ya wakimbizi ya Mbera nchini Mauritania. Yeye anasema anashukuru kwamba mwezi mtukufu umeanza salama, lakini utakuwa mgumu sana kwake na familia yake kutokana na janga la korona au COVID-19. Kulikoni basi? Flora Nducha anasimulia zaidi.
Ana akiwa kambini Mbera anasema siku za nyuma kulikuwa na watu wakarimu ambao walikuwa kila mahali na waliwaletea nyama, tende na hata maziwa wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini sasa mambo yamebadilika.
تري لأن جلش تبارك الله نك بارك الله ما شاء الله لا جلش ايوه هم يا غدا تنكتيتين تنكتيتين الحالة تعرفات الله ولا انظر غدا الضرر.
Tangu kuwasili kwa gonjwa la COVID-19, watu kama hawa wameadimika kabisa na hatuwaoni.
Ana na familia yake walipolazimika kufungasha virago na kukimbia, alipoteza kila kitu alichokijua na kuwa nacho, na sasa anaishi kambini hapa Mbera akiwahudumia na kuwalisha jumla ya watoto 9, 6 aliwazaa mwenyewe na watatu anaowalea. Kutokana na familia yake na pia janga la korona, anasema mfungo wa mwaka huu wa Ramadhani ulioanza jana ni mtihani mkubwa kwake.
الزواد فلان تمر بنتهين يا وفر إيسانا وفر إيسانا استاهن تهين يرزو ما فل يرزو ما أي حسين تارد زوم تارد إم نكستهين زوم تارد إم نكستهين.
Nina familia kubwa na mwaka baada ya mwaka msaada unapungua. Ramadhani ni wakati mgumu kwetu na vitu vya msingi tunavyohitaji ni nyama na tende. Wakati tunapofunga ni vizuri kufungua saumu kwa tende kama zipo.
Kila mwaka wakati wa Ramadhan, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linatoa wito wa msaada ili kuendelea kuwasaidia wakimbizi kama Ana na familia yake kwa malazi, chakula, maji na huduma za afya, lakini pia kuhakikisha wanatimiza wajibu wao wa kidini wa kufunga bila adha.
Na punde basi ni mashinani, tutaungana na Modupe, mama wa watoto mapacha ambaye ni mnufaika wa mradi wa kuboresha afya ya uzazi nchini Sierra Leone. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala pamoja na video. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na habari zetu siku ya leo. Nchini Bangladesh, shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO limechukua hatua kusaidia wakulima na wafugaji kuepuka madhara makubwa ya majanga ya kiasili kama vile mafuriko ambayo yamekuwa yanakumba mara kwa mara taifa hilo na kusababisha wakulima na wafugaji kupoteza sio tu mifugo yao bali pia chakula cha mifugo, mazao na makazi yao, na hivyo kuwaacha katika lindi la umasikini. Taarifa ya Jason Nyakundi inafafanua zaidi.
Eneo la Kalgram nchini Bangladesh, nyumbani kwa Mujina Begum, ambapo analisha mifugo yake katika zizi lao. Mujina ni miongoni mwa maelfu ya wakulima nchini Bangladesh ambao mara kwa mara huathiriwa na majanga ya asili. Kama wanawake wengine nchini humo, jukumu lao ni kutunza mifugo huku waume zao wakihudhuria mashamba. Hata hivyo, mwaka 2020 kijiji chao kilichoko ndani zaidi kaskazini mashariki mwa Bangladesh kilikumbwa na mafuriko mabaya zaidi kuwahi kukumba eneo hilo katika kipindi cha miaka 35. Ingawa aliweza kuokoa karibu mifugo yake yote, nyumba na mashamba yao vilisombwa. FAO kwa kutambua umuhimu wa mifugo kwa lishe na kipato cha familia kama ya Mujina, mwezi Julai mwaka jana iliingilia kati mapema kabla ya mafuriko kupitia mradi wa hatua kabla ya janga ili wakulima waweze kujiandaa. Takwimu za awali zilipoonyesha kuwa mito itajaa, FAO iligawa vyakula vya mifugo kwa kaya 19,000 zilizopo karibu na bonde la mto.
Feed পায় আমাদের যা উপকার হয়েছে, গুঁড়া কিনতে পারি না, খ্যার কিনতে পারি না, তো এই Feed না হইলে আমার গরু বাঁচত না।
Chakula cha mifugo kilisaidia sana. Bila hiki chakula mifugo ingalikufa. Tunapata maziwa, mifugo ina afya. Kabla ya msaada huu, thamani ya ng'ombe kama huyu ilikuwa dola 235, lakini sasa imepanda hadi dola 471.
দুধ বানাই খাই, ওটা লাভ। গরুর মনে করেন যে শরীর স্বাস্থ্য ভালো হয়েছে, ওটা উপকার হয়েছে।
Watoto wangu nao wananufaika, wanakunywa maziwa na wanakuwa na afya.
আগে মনে করেন যে বিক্রি করলাম 20,000, এখন মনে করেন 40,000 টাকা বেচুম, আমাদের লাভ নাই।
Kwa upande wa wakulima, nao wanapatiwa mbinu za kuhifadhi mazao yao na mbegu pindi maji ya mto yakionyesha dalili za kujaa. Kupitia mfuko wa Umoja wa Mataifa wa msaada wa dharura CERF, wakulima kama Muni Akter wanapatiwa mapipa yasiyoingiza hewa ili kuhifadhi vitu muhimu zaidi kama vile mbegu, chakula na maji. Mapipa hayo yana uwezo wa kuelea, kwa hivyo wakulima wanaweza kuondoka nayo pindi wanapolazimika kuhama. Hii ina maana wakulima wanaweza kupata mazao yao pindi hali itakapokuwa shwari na hivyo kuokoa mali na uhai.
রান্নাবান্নার কাজে ব্যবহার করতে পারছি। এবং আমি এখানে নিরাপদ পানি রাখার ফলে আমি পানিটা পান করছি।
Nilihifadhi maji kwenye pipa kwa ajili ya kunywa na kupikia.
পান করার ফলে আমি যে pregnant বা গর্ভবতী, আমি শারীরিক দিক থেকে সুস্থ আছি, এটাই আমার উপকার হয়েছে ড্রামটা পাওয়ার ফলে।
Kwa kuwa nilikunywa maji safi, nimekuwa salama wakati wa ujauzito wangu.
Naam, na sasa ni mashinani, tuungane na Modupe, mama watoto mapacha ambaye amejifungua salama baada ya kupata huduma hospitalini nchini Sierra Leone, huduma ambazo zimeimarishwa kwa ufadhili wa shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA, serikali pamoja na wadau wengine.
I be almost wan miscarry dem two pikin dem.
Ilikuwa karibu mimba iharibike.
UNFPA come in when I for Susan, they come for help me.
UNFPA iliingilia kati na kupitia muuguzi Susan walinisaidia sana.
They really help me, take care of me, take me, do the test for sort body.
Walinishughulikia na katika wiki 28 za ujauzito walifanya uchunguzi aina zote, walipiga picha.
E do the scan. The pikin dem no be easy because dem almost one.
Haikuwa rahisi kwa watoto.
I be almost one give up.
Nilikuwa karibu kukata tamaa. Walinipatia matibabu hadi mwezi wa 9 na ndipo nilikuja na wakanifanyia upasuaji.
Through the treatment and all that, for treat me until 9 months, I come and do operation for me.
Walinipatia matibabu na kunishughulikia.
Give me medicine there, take care of me, do boku thing dem for me.
Naam, shukran sana Modupe kwa ujumbe huo mahususi kabisa. Nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tutane tena kesho kwa habari zingine, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Unaweza kupata taarifa mbalimbali, picha, video na makala, na pia kwenye YouTube subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN hii leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.